Mtazamaji, kiongozi wa chama cha Amani National Congress Musalia Mudavadi sasa anamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuzungumzia hadharani kuhusu deni linaloikumba taifa. Mudavadi amesema Rais Kenyatta ni sharti arejeshe hadhi ya afisi yake kwa kuchukua hatua kali dhidi ya wale ambao waliohusishwa na uporaji wa mali ya umma. Mwanahabari mwenzangu na taarifa zaidi bila shaka ni Murimi Mwangi.
Wapi nduru na vigelegele?
Ni siku chache tu kabla ya sherehe za sikukuu ya Madaraka zitakazofanyika katika kaunti ya Narok.
To loyal.
Lakini kwanza, kinara wa ANC Musalia Mudavadi alikuwa na hoja muhimu kwenye kikao maalum na wanahabari.
Our country seems to be free, to be in a free fall at the behest of robber barons that have invaded government.
Musalia amelenga tena mjadala wa deni la taifa, akisisitiza kuwa Rais Uhuru Kenyatta hajakuwa mkweli kuhusu athari za kuongezeka kwa deni la taifa ambalo Musalia anadai huenda likaporomosha uchumi wa taifa.
Most of this money cannot be accounted for. It certainly has not been accounted for. When we ask the government to publish the country's debt portfolio, they give us a deaf ear. How long will this reckless borrowing without accountability go on?
Awali mwezi huu serikali ya Kenya ilipata mkopo wa shilingi bilioni 210 chini ya mpango maalum wa Eurobond 3. Haya yakibainika wakati ambapo serikali ya Kenya inakisia kutafuta mkopo zaidi wa shilingi bilioni 75 kutoka kwa Benki ya Dunia. Mudavadi sasa akidai kuwa ipo haja kuundwa kwa tume maalum kuchunguza upya madeni ya taifa.
Too long ago, the Chinese government shied away from extending a similar program like the SGR one to Kisumu. That was a signal that clearly even our creditors are beginning to evaluate our books and beginning to realize that they may be going into a very risky affair.